Salafi sio Uislamu kama vile Waislamu wenyewe wanavyodhania. Salafi anaandika kwenye peji yake, sio Waislamu kama vile Waislamu wenyewe wanavyodhani, bali ni mpango, ni mfumo maalum uliotengenezwa na Mayahudi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Leo au jana nilitumiwa klipu ya mmoja katika watu, mimi simjui, lakini yeye katika ile channel yake amejiandika kuwa ni shekhe, anajiita Shekhe Hassan Ibn Mabluk, ndio ilivyoandikwa Ibn Mabluki. Huyu bwana yani katika ile caption tu, maana ukiangalia ile video tu inasema masalafi sio Waislamu, ni dini ya Mayahudi, au ni dini, masalafi sio Waislamu, ni dini ya Kiyahudi. Yani hiyo anazungumza, na maana hapo ameshakufurisha nani? Uislamu. Kisha sasa cha ajabu, yeye ameshafanya jambo hilo, ameshakufurisha Uislamu, kisha anadai kuwa masalafi ndio wenye kuwakufurisha watu. Ajabu sana. Anasema katika maneno yake, na miongoni mwa makundi ambayo yanayowakufurisha Waislamu wenzi wao na kujifanya wao ni watu wa dini ni hao masalafi, wa masalafi wanakufurisha Waislamu wenzi wao.
Na miongoni mwa hayo makundi leo yanayoongoza katika kuwaona kuwakufurisha Waislamu wenzao na katika kujifanya wao ni watu wa dini ni hawa salafi, ambapo wenyewe wanajua kimtazamo wapo katika dini, lakini kihalisia si katika dini.
Unaona, huyu itakuwa hajui nini usalafi, eh? Kwa sababu masalafi ndio ambao wenye kukemea takfirul muslimin, kwa kufurisha Uislamu bila hujja wala bayina. Na yeye anaona hili neno salaf labda ni kitu tu kimekuja kimezuka hivi, hajui kuwa neno salaf limethibiti kuanzia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari, hadithi ya 6285, Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia mtoto wake ambaye ni Fatima, yani qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam libnatihi Fatima, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia mtoto wake Fatima, fa innahu ni'ma salafu ana laki. Fa inni pia imekuja fa inni ni'ma salafu ana laki. Kwa ile neno salaf limethibiti, haikangu mimi ndiyo bora ya wale ambao wewe Fatima watakutangulia wewe kufariki. Min huna jaat kalimatu salafi, hapa ndipo kuja neno salafi limethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu. Au min huna jaat as-salafiyya wa hiya dinullahi alhaq, na usalafi ndio dini ya Allah ya haki. Ifahamika kwa hili neno, asione kwa ni neno la maajabu tu, limetoka wapi? Fa inna asla kalimati salaf, kwa sababu asli ya neno ya salaf thabitun fi sunna, limethibiti katika sunna bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, min hadithi Aisha, katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala libnatihi, alisema kumwambia mtoto wake wa kike ambaye ni Fatima neno hilo ambalo mimi nimesema, wa ni'ma salafu ana laki. Na nini maana ya salaf? Kwa ufupi sana, salaf maana yake ukisema ana salafiyun, mimi ni salafi, maana yake mimi ni nani? Mimi nawafuata masahaba. Yani hiya ikhtisari liqaul, ni ikhtisari ya kauli, ni ufupisho wa kauli mtu kusema ana muslimun Ala alkitabi was-sunna wa ala manhaji salafina salih. Hii ni ibara kubwa sana, ni kusema ana muslimu, mimi ni Muislamu, ala alkitabi was-sunna, nafuata Qur'ani na sunna bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ala manhaji salafina salih, na nafuata manhaji ya wema wetu waliotangulia. Kwa hii ibara ni kubwa sana, ili kuifupisha unasema ana salafiyun, mimi ni salafiyu, manake mimi nafuata masahaba, nafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, wattabi'un wa atba'u tabi'in. Kwa ni ule Uislamu wa asli, umefahamika, ni ile dini ya mwanzo asli. Sasa kwa hiyo ina maana neno salaf ni madhhab qadim, ni madhhabi ya kale. Kwa madhhab salaf ni madhhab qadim maaruf, ni madhhab ya kale ya zamani maaruf, qabla an yakhluqa Allah Aba Hanifata wa Malikan wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal, kabla hata Allah hajamuumba Abu Hanifa na nani, al-Imam Malik na al-Imam Shafi'i. Fa innahu madhhabu as-sahaba, hiyo ndio madhhabi ya sahaba, madhhabi ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, alladhina talaqawhu an nabiyihim, ambao wameichukua na kuipokea dini hiyo kutoka kwa mtume wao. Kwa ni madhhabi ya kale sana, asione kwa ni jambo la kutungatunga tu. Kwa unapotukana salaf unatukana madhhabi kale, madhhabi ya masahaba na madhhabi ya at-tabi'un na madhhabi ya nani, tabi tabi'in. Ndio maana wa shi'aru ahli al-bid'ah, na katika alama za watu wa bid'a wazushi, adamu intihali manhaji salaf, ni kuto kufanya nini? Kuto kujinasibisha na kujinasibisha na madhhab na manhaji ya wema waliotangulia. Kwa kuendelea huyo na kufahamisha tu kama hii madhhabi si madhhabi ya kutungatunga. Alimamu Dhahabi rahimahullah, yeye ni mshafi, asija akasema nini namnukulia wanachuoni wa kishafi. Alimamu Dhahabi ni mshafi mwenzetu huyu. Yeye Allah mrehemu, ambaye anaitwa Shamsuddin Adh-Dhahabi rahimahullah, muhaddithun wa muarrikhun, ambaye amezaliwa mwaka 673 Hijiria, karne ya ngapi? Karne ya 7 hii, si jambo la leo na jana. Alifariki mwaka 748. Abu Abdullah Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad, yeye katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala alipokuwa akielezea tarjama ya Al-Hafidh As-Silafi, akimwelezea huyo As-Silafi akasema, fasilafi, huyu silafi mustafad, neno hili ni lenye kupatwa faida, ma'a salafi, pamoja na salafi, bifathatain, kwa fatha mbili, as-salafi wa huwa ma kana ala madhhabi salafi, na mtu anaitwa salafi ni yule ambaye wa huwa ma kana ala madhhabi salafi, ni yule ambaye yuko katika nini, juu ya madhhabi ya salafi, anafuata usalafi. Ndio maana al-Imam As-Sam'ani katika kitabu Al-Ansab juzuu ya 3 karatasi ya 273, ambaye almutawaffa sanata 62 wa 500, ambaye amefariki mwaka 562, anasema as-salafiyyu bi fathi sin wal lam, neno salafi kwa fatha ya sin na lam, ay as-salafi, wa fi akhiriha alfa, na mwisho wake kuna fa, salafi. Hadhihi nisbatu ila salaf, neno hili ni nisba, ni kunasibishwa mtu kwa madhhabi ya salafi ya wema waliotangulia, wa intihali madhahibihim, na kuyafuata madhhabi yao na kunasibisha katika madhhabi yao, ala ma sami'tu minhum, katika yale ambayo nimeyasikia kutoka kwao. Nani? Minhu ay min alulama almutaqaddimin, kutoka kwa wanachuoni waliotangulia. Kwa neno hili limethibiti. Kwa ukitukana watukana hawa wema waliotangulia vigogo, na kutokana na muda ndio nagusia gusia tu, lakini kuna mambo mengi kwa kweli amezungumza. Kisha akadai kuwa na wao kimtazamo, yani unaona kama ni watu wako katika dini, lakini uhalisia sasa si watu wa dini.
Ambapo wenyewe wanajua kimtazamo wapo katika dini, lakini kihalisia si katika dini.
Hii ni kuwakufurisha, maana yake wanadai wewe masalafi si watu wa dini. Kivipi si katika watu wa dini? Hebu lete jambo moja tu ambalo masalafi wanalifanya si katika Uislamu, kwa hoja lete. Hebu lete.
Aweza kutuletea hoja? Naona hii yote ni kutokana kwa sababu masalafi wanapinga nini? Mambo yao ya bid'a, uzushi, kufanya maulidi, khitma, matanga, wanakataza kula kula tu. Kwa ina maana wanaona tonge zao zinazuiwa na masalafi. Ndio maana anazungumza muhemko huu. Huyu bwana ni jahil, ni mtu mjinga, tena jahilun murakkabun, ni mjinga ambao ujinga wake umepanda, yani umepandana. La ya'rifu ku'ahu min bu'ihi, hajui kutofautisha baina ya kidole gumba cha mkono na kidole gumba cha nini? Cha mguu, hatofautishi. La ya'rifu ku'ahu min bu'ihi. Tunamwambia la tahrif bima la ta'rif, yani usizungumze kitu ambacho huna elimu nacho ukapoyuka tu ukazungumza ovyo ovyo, kwa sababu yahrif bima la ya'rif, anapayuka tu anazungumza ovyo kwa vitu ambavyo hana msingi navyo. Hii nitakuja baadaye. Kisha akasema haya, lete dalili kama sio Uislamu. Akasema haya maneno sijazungumza mimi hivyo, haya maneno kuna mtu bwana mmoja ameyazungumza, mwana falsafa.
Hayo maneno siyasemi mimi. Mwanafalsafa mmoja wa nchi ya Urusi anaitwa Alexander Dejan.
Falsafa nini sasa? Falsafa ilmu al-kalam ambayo wanachuoni wamepinga. Al-Imam Shafi'i ana maneno makali kuhusiana na watu wa falsafa, philosophy sijui anaita. Mwana falsafa huyo yuko katika nchi ya Urusi, anaitwa Alexander Dugin. Lete dalili kwa Waislamu, ati analeta maneno ya kafiri. Haya, kafiri tangu lini kuwa na dalili? Kafiri kuanzia lini kuwa dalili? Ndio hayo. Qubhan liman nabadha alkitaba waraahu au qurana waraahu wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtal. Kafiri ndo dalili yako. Basi makafiri pia wanasema kuwa Uislamu ni dini ya nani? Ya majini na mashetani. Dalili wasema kuna suratul jinni sasa, sio? Kwa ina maana Uislamu si dini, ni dini ya mashetani. Tuchukue hoja? Tuchukue hoja hiyo? Hatuwezi kuchukua hoja hiyo. Alexander Dugin ndo nani? Kafiri huyu ambaye ameandika makala yake ndefu akasema kuwa salafi sio Uislamu kama Waislamu wanavyoona wanavyodhania kwenye peji yake. Hii si dalili, si hoja. Lete hoja, huyu ni kafiri. Kafiri aweza kuandika lolote. Makafiri wameandika mangapi kuhusiana na Uislamu? Wakasema Uislamu, wakamtukana Mtume, wakamwandika kibozo, wakamfanya katuni. Si wamefanya hivyo makafiri? Mangapi katika makafiri wa Kifaransa na makafiri wengine? Kwa hiyo ina maana tuchukue hoja zao. Wanasema kwa Uislamu ni dini ya kuoa tu na kuacha, wakamtukana Mtume alayhi salatu wassalam. Hii ni hoja kweli? Tuchukue kama ni hoja? Hapana, sio hoja. Na hii hoja ya kuwa ati masalafi wanakufurisha watu sio kweli, bali sisi ndio watu ambao tunakukemea Waislamu wasiwakufurishe wenzi wao, kutokana na makemeo makali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha qala ar-rajulu li akhi, pindi atakaposema mtu kumwambia ndugu yake ya kafir, ewe kafiri, faqad baa bihi ahaduhuma, hakika basi neno hilo baa istahaqqa, limestahiki neno hilo ahaduhuma, mmoja wao. Kwa ni maslaki ambayo sisi takfiru almuslimin bighairi dalilin musawwakhi kabiratu min kabairi dhunub, kwa kufurisha Uislamu pasina dalili ambayo yenye kufaa kwa kufurisha ni katika madhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Kwa ni khutura takfiri almuslimin bighairi dalil, hili ni jambo kubwa kwa kufurisha Uislamu pasina dalili. Ndio maana sisi tunasoma katika marakizi zetu kitabu Haiya, si mnakijua? Tumesoma hapa na markazi zote za kisalafi wanasoma, ambacho kimeandikwa na Abu Bakar al-Imam Abu Bakar Abdullah ibn Abi Daud As-Sijistani rahimahullah katika nini Haiya yake anasema, wala tukaffiranna ahla as-salati wa in asaw fakulluhum ya'si wa dhul arshi yasfahu, wala msiwakufurishe watu ambao wenye kusali hata kama wana muasi Allah. Mtu muda kuwa anaswali usimkufurishe. Fakulluhum, kwa sababu hakika watu wote yaasi, wanamuasi Allah, wanafanya madhambi. Nani ambaye hamuasi Allah? Hakuna maasum, sote tunamuasi Allah. Wa dhul arshi yasfahu, na yule mwenye arshi anasamehe ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hao masalafi ndio ambao wafanya nini? Wenye kukemea swala la kukufurisha Uislamu. Ndio maana al-Imam at-Tahawi fi aqidatihi, katika kitabu Aqidatu at-Tahawiyya ambayo tunakisoma sisi masalafi na marakizi zote, si ndivyo? Anasema wala nukaffiru ahadan Min ahli alqiblati bidhanbin, wala hatumkufurishi yoyote katika watu wa qibla Waislamu kwa dhambi yoyote. Ma lam yastahillahu, muda wa hajafanya nini? Hajaihalalisha dhambi hiyo. Mathalan anafanya dhambi ya uzinzi, zina, waliyadhu billah, afana Allah wa iyyakum, kisha hakuihalalisha zina, hajasema kwa mimi nazini, zina ni halali, hajaihalalisha zina, basi hatumkufurishi mpaka mwisho wa maneno yake. Kadhalika Sheikhul Islam huyo ambaye mwamuita Mwahabi katika al-Aqidatul Wasitiyya ana maneno kama hayo, amezungumza maneno mengi, faslun wa min usuli ahli sunnah, akazungumza tili maneno, kisha akasema wa hum ma'a dhalik, na wao pamoja na hivyo, la yukaffiruna ahli alqiblati, hawakufurishi watu wa qibla Waislamu ambao wenye kuswali, bimutlaqi almaasi walkabair, kwa kufanya tu maasi na kufanya madhambi makubwa, mfano kulewa na kufanya maasi, hawakufurishi, si itikadi zao. Kama yafaluhu alkhawarij, kama wanavyofanya makhawarij, kama huyo amewakufurisha Islam, bali masufi makhurafi ndo ambao wenye kuwakufurisha Islam, kama yeye amewakufurisha Islam, amewakufurisha masalafi pasina na hoja. Bal al-ukhuwatu al-imaniyya thabitatun, bali ule udugu wa kiimani ni wenye kuthibiti upo, ma'al maasi, pamoja na maasi. Ndio maana Allah katika suratul Hujurat aya nambari 9 akasema, wa in taifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahum. Angalia, wa in taifatani, na makundi mawili, pindi makundi mawili, minal mu'minina, katika Uislamu. Allah hakuwakufurisha, akasema makundi mawili katika Uislamu, katika waumini, iqtatalu, pindi watakapopigana. Angalia, qital ni kabairu dhunubi, kupigana Muislamu kwa Muislamu katika nini? Madhambi makubwa, lakini Allah hakufanya nini? Hakuwakufurisha. Akasema makundi mawili ya Waislamu watakapopigana, fa aslihu bainahuma, fanyeni sulhu baina yao. Angalia, imani imethibiti kama alivyosema nani? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sisi hatuwakufurishi Waislamu, bali hiyo ni itikadi ya makhurafi, masufi na makhawarij, kina Boko Haram, ISIS hao. Ndio maana sisi masalafi katika jamii ndio waliokuja kuwafahamisha watu kwa ISIS, Al-Shababi, Boko Haram, Al-Qaida, Talibani, haya yote ni makundi ya kigaidi, ni makhawarij, na hawa ndio wenye kuwakufurisha Islam, na sisi tuko mbali na makundi haya. Nani waliowafahamisha hivyo? Masalafi ndio waliowafahamisha umma, jamii katika jamii. Bali nyinyi masufi makhurafi ilikuwa mmekaa kimya, hamzungumzi jambo hili. Bali Sheikh al-Islam akaendelea, wa innama huwa shi'aru kathiri min ahli al-ahwa waz-zaygh, katika al-Fatawa, Majmuu al-Fatawa, na maneno mengine anasema wa innama, hakika si vinginevyo, huwa shi'aru kathiri min ahli al-ahwa waz-zaygh, hii hakika si vinginevyo ni katika alama na nembo ya wingi katika watu wa matamanio na watu waliopinda, watu wa bid'a wenye kuwakufurisha watu pasina na hoja. Amesema maneno haya katika Majmuu al-Fatawa rahimahullah. Kwa hiyo hii ni itikadi yenye kuwakufurisha watu ni makhawarij, mithlu al-khawarij, makhawarij, ar-rawafid, mashia, wal-qadariyya wal-jahmiyya, kadhalika na hawa masufi makhurafi. Kwa sababu angalia, waweza kuambia watu ambao hawasomi maulidi hawa wote sio Waislamu, maana yake ni nini? Kashakufurisha. Ni kama huyu anasema kwa nani masalafi ni Mayahudi, maana yake sio Waislamu, masalafi sio Waislamu, ni dini ya Kiyahudi.
Ameandika makala yake ndefu akisema salafi sio Uislamu kama vile Waislamu wenyewe wanavyodhania. Salafi anaandika kwenye peji yake, sio Waislamu kama vile Waislamu wenyewe wanavyodhani, bali ni mpango, ni mfumo maalum uliotengenezwa na Mayahudi.
Hivi niulize, inaingia akilini Yahudi akupe pesa kisha aseme Yahudi atupe sisi pesa kisha tukae katika member tuseme kwa watu wasimshirikishe Allah, Watu wasimshirikishe Allah, watu waache bid'a, watu warudi katika Uislamu sahihi. Bali mpaka ile AI ile kile chombo kile akili bandia, ukimuuliza hemu wewe ndikuwa Muislamu ndikuwa kundi gani, itakujibu vipi? Itakujibu ni ndikuwa Muislamu, ni ndikuwa nani? Salafi. Kwa sababu gani? Ukimuuliza atakwambia kwa sababu masalafi wao ndio wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na tabi'un atba'u tabi'in, na wao ndio ambao wenye kuwakataza watu bid'a na shirkiyat, na maasi, watu wasiimbe nyimbo, watu wasiende katika madisko, watu warudi katika Uislamu sahihi, wanawake wavae nguo mzuri, majilbabu yao, nikabu zao wajifunike, wasitembee uchi. Umeelewa? Uislamu masalafi wao ndio wenye kuwarejesha watu katika Uislamu sahihi. Hasa ni Yahudi gani ambaye akupe pesa ati uzungumze Uislamu sahihi? Basi itakuwa si Yahudi, ni Muislamu.
Yani ukae katika member uwakataze watu shirki, wakataze watu bid'a, wakataze watu maasi, wasicheze kamari, wasibeti, Waislamu wasile riba, Waislamu warudi katika Uislamu sahihi, wameacha, ndio maana madhila yote wanayapata. Basi itakuwa Mayahudi gani hao? Au si Mayahudi basi Waislamu? Bali sisi ndio ambao ndio wenye kuwasema vibaya Mayahudi na kuwakemea kutokana na kuwaua ndugu zetu kule Palestine. Ni nani ambao wanakuja vibaya kama sisi tunavyowakemea Mayahudi? Hivi mtu ambaye amesema kuwa Uzairi ni ibnullah, Yahudi huyo, Mayahudi wasema kwa Uzairi ni mtoto wa Allah, kisha ati akupepesa wewe, ambao sisi Mayahudi wenyewe tuwakemea. Sisi ikifika Pasaka tunawagonga, tunakemea Waislamu wasisherekee Pasaka. Ikifika Christmas tunakemea Waislamu wasisherekee Christmas. Ni hivyo. Ukifika mwaka mpya msisherekee mwaka mpya, ni mambo ya kikafiri. Imeleka wapi? Alete dalili kwa masalafi wanakufurisha Islam. Emlete dalili japo ndogo, wapi? Leo Mayahudi Allah anasema waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, na wakasema Mayahudi kwa Uzair ni mtoto wa Allah, na manasara wa Kristo wakasema kwa Masihi Isa ni mtoto wa Allah. Nkisha leo hawa watu ambao wameleta kufuru hii, hata unasema wewe Mayahudi hawa Mayahudi, yani unafananisha masalafi ambao ndio alislamu alhaqiqi as-sahih. Masalafi ndio ule usalafi, ndio Uislamu hakika sa mwenye kuwakataza watu na mambo ya shirki, mambo ya bid'a na mambo ya munkarat. Allah anasema takadu samawat yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda, zinakaribia mbingu kutaani vile kukatika kwa hilo la kudai kwa Allah na mtoto, na ardhi kupasuka pasuka na milima kuanguka anguka vipande vipande kwa kudai kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Leo iwaje kisha useme ati masalafi wao ndio ni kikundi cha Mayahudi? Wapi na wapi, wapi na wapi? Na yote hii ni kutokana kwa sababu masalafi wanawarejesha Uislamu katika haki. Ndio maana leo kama mfano msikiti wetu Masjid Tauhid, tulipoanza hapa swala ya jamaa ilikuwa mstari mmoja, sasa msikiti unajaa swala ya jamaa tu. Ukija swala ya Ijumaa msikiti hautoshi, wanaswali mpaka nje, watu wananyeshewa na mvua msikiti, mpaka watu wanasema jengeni msikiti wa horofa, msikiti ushakuwa mdogo. Watu wote katika mji wa Konde wanakuja kuswali hapa Ijumaa. Watu wanalalamika misikiti yetu inakufa. Kwa sababu gani? Huu usalafi ndio dini ya haki, watu wanazungumza kweli. Hawana wanakataza watu matanga. Huyu bwana ni chuki yake kwa sababu masalafi anakataza watu bid'a na shirki. Na kama ni hivyo, kama masalafi wanakataza watu bid'a ndio Uyahudi wao, basi Yahudi wa kwanza ni nani? Ni Imamu Shafi'i ambaye amekataza matanga katika Al-Umm juzuu ya kwanza karatasi ya 318, anasema wa akrahu al-ma'tam, na nachukia matanga. Wa hiya al-jamaa, nao ni kundi. Wa in lam yakun lahum buka, hata kama itakuwa hawana vilio hawalii. Fa inna dhalika yujaddidu al-huzn, kwa sababu jambo hilo basi linafanya upya ile huzuni. Wa yukallifu al-mu'na, wa yukallifu al-mu'nata, na hili jambo hilo linakalifisha nini? Al-mu'na, yani yale, yani gharama zinakuwa nyingi. Kadhalika wa yukallifu al-mu'na ma'a ma madha fihi min al-athar, pamoja na yale yaliyopita katika athar. Kwa jambo hilo halifai. Athar ya nani? Jarir ibn Abdullah, hadithi ambao Jarir ibn Abdullah amepokea Imam Ahmad, anasema kunna na'uddu al-ijtima', ilikuwa tuna hesabu sisi ile kukusanyika, ila ahli al-mayyit, kwa watu wale wafiwa, wa sani'ata at-ta'ami ba'da dafnihi, na kupika chakula baada ya kuzikwa kwake, minan niyaha, ni katika kuomboleza. Sasa hawafanyi hawa matanga, wanafanya. Imam Shafi anakataza. Kadhalika Imam Nawawi katika Rawdatu Talibin juzuu ya pili karatasi ya 145 anasema huyu ni mshafi hawa. Hasa hawa ni mashafi gani? Mashafi wenyewe anasema hivi, anasema Imam Nawawi, wa amma islahu ahli almayyit ta'aman, ama kutengeneza watu wa maiti chakula, wa jam'uhum an-nas alayhi, na kuwakusanya watu katika hicho chakula ikawa wanakula katika matanga, falam yunqal fihi shay'un, basi hakuna kitu chochote ambacho kimenukuliwa cha usahihi, hakuna athari yoyote. Wa huwa bid'atun ghairu mustahabba, bali jambo hilo ni bid'a, wala ni jambo ambalo halipendezeshwi katika madhhabi yetu ya Kishafi. Sasa hawa wafuata ushafi gani au mashafi gani wanaofuata? Bali Al-Imam An-Nawawi kuhusiana na swala la kusoma Qur'an. Kadhalika rejeeni tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah alivyotafsiri suratul Najm, wa laysa lilinsani illa ma sa'a. Rejea aya hii, anapinga anasema katika madhhabi ya Kishafi hakuna masuala ya khitma, akanukuu kauli ya Imam Shafi'i katika Al-Umm. Kadhalika nyinyi rejeeni kitabu Al-Bid'a cha nani? Sheikh Abdallah Saleh Farsi amezungumza masuala ya bid'a ya maulidi, bid'a ya matanga, bid'a ya khitma. Je, naye ni Myahudi? Naye ni Myahudi. Rejea tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Farsi katika kule chini hashia, anaelezea bid'a ya nini? Maulidi na uzushi wake. Sasa naye alikuwa ni Myahudi? Ni Myahudi? Akili za wapi? Akili ndogo sana, akili za kitoto. Jahilun murakkab, jitu jinga lina akili sijui za wapi. Huyu atakiwa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameleta kabira, dhambi kubwa, bali atakiwa achukulie hatua. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika Al-Minhaj sharh sahihi Muslim ibn al-Hajjaj, katika sharh alipokuwa akisherehesha sahihi Muslim anasema wa amma qira'ati al-Quran, ama kusoma Quran, wa ja'alu thawabiha lilmayit, na kujalia thawabu hizo kumpelekea mait, maana khitma kama wanaofanya wao masufi, wassalatu anhu wa nahwuha au wa nahwuhuma, pia imekuja na kumswalia huyo maiti na mfano wa vitu kama hivyo. Fadhahaba ash-Shafi'i wal-jumhur, pia imekuja famadhhabu ash-Shafi'i wal-jumhur, amekwenda al-Imam Shafi'i kadhalika ndio madhhab ya jumhur, annaha la talhaqu al-mayyit, kwa hakika jambo hilo halimfikii nani? Maiti. Qur'ani haimfikii maiti khitma. Hasa uyahudi wetu kwa wapi? Kunukuu maneno wanachuoni amewakufurisha Waislamu. Kadhalika al-Imam an-Nawawi katika hiyo hiyo sharh ya Sahih Muslim anasema wal mashhuru fi madhhabina, na katika jambo lenye kujulikaniwa na ndio kauli mashhur katika madhhabi yetu, ai madhhabu Shafi'i, katika madhhabi ya Imam Shafi'i, anna qira'ata al-Quran, kwa hakika kusoma Quran lilmayit, kumsomea maiti khitma kama wanaofanya wao masufi makhurafi, la yasiluhu thawabuha, jambo hilo halimfikii thawabu yake maiti. Haya, uyahudi wetu kwa wapi? Lakini hizi ni chuki za masufi, kwa sababu wameshindwa kihoja, wanaona kila siku zikienda usalafi unakuwa. Kisha akazungumza, sijui tukusikilize wewe, sijui salafi wa Kibaha, maneno ya kijinga jinga. Huyu itakuwa anaoneshea ilikuwa yuko da.
Ongoza katika kuwaona kuwakufurisha Waislamu wenzao, na miongoni mwa hayo makundi leo yanayoongoza katika kuwaona kuwakufurisha Waislamu wenzao na katika kujifanya wao ni watu wa dini ni hawa salafi, ambapo wenyewe wanajua kimtazamo wapo katika dini, lakini kihalisia si katika dini.
Usikia sauti yake hiyo.
Hayo maneno siyasemi mimi. Mwanafalsafa mmoja wa nchi ya Urusi
Sasa lete dalili, waleta mwana salfa sasa.
anaitwa Alexander Dejan ameandika makala yake ndefu akisema salafi sio Uislamu kama vile Waislamu wenyewe wanavyodhania. Salafi anaandika kwenye peji yake, sio Waislamu kama vile Waislamu wenyewe wanavyodhani, bali ni mpango, ni mfumo maalum uliotengenezwa na Mayahudi kwa ajili ya kuja kuudhoofisha Uislamu na kuwafanya Waislamu wakose mwelekeo wa kujua wapi wanatakiwa kuelekea na nini wanatakiwa kufanya. Kwa nini huyu bwana anazungumza maneno haya? Amezungumza maneno haya kwa sababu katika nchi ya Urusi, rais wa nchi ile ambaye ni bwana Putin na huyu Alexander Dejan ni watu wa karibu sana katika ushauri namna ya kuendesha nchi. Yeye anazungumza maneno haya baada ya rais wa nchi ile alipotoa fedha, mabilioni ya fedha kuwapa Waislamu wanaoishi kwenye nchi yake ya Urusi, na ile hali yeye si Muislamu, ili wausome Uislamu wao, kwa kuhofia kwamba yule anazungumza kwa kuhofia kwamba wasije wakaingiziwa itikadi za kisalafi salafi za kutengeneza za Kiyahudi zikawa ni sababu ya kuchafuka nchi yake.
Ati Waislamu wa nchi ya Urusi wasije kuingia kwa somo salafi. Bali nataka niwaambie ndugu zangu Waislamu, hizi nchi nyingi hizi za Kiingereza au nchi nyingi za wazungu, nchi nyingi za kizungu hizi za kimagharibi hizi, sijui England, Amerika, wapi, wingi katika Uislamu ni watu wa sunna. Mshaelewa? Sijui wale Waislamu wa kule Urusi wapi, Chechnya wapi, wingi ni masalafi, watu wa sunna, ahli sunna wal jamaa.
Kuliko hao masufi wanaodai. Umefahamu? Kisha akazungumza maneno ya kijinga hapa, sijui Kibaha
Ikiwa watu walioendelea wenyewe makafiri wanaujua mfumo wao kwamba huu ni mfumo wa Mayahudi, wewe wa Kigogo na Jangwani unatuambiaje? Unatushurutiza vipi sisi lazima kuwa tuwe salafi, kumbe hata itikadi yenyewe katika Uislamu haimo?
wa Kigongo na Jangwani. Wewe wa Kigogo na Jangwani unatuambiaje? Maana yake wewe unaonyesha koda. Jangwani anakusudia nini? Anakusudia ndugu zetu wale mashekhe wakubwa, labda Umar bin Khattab Markaz pale, labda anakusudia hao, lakini hana hoja. Kwa hoja ni Alexander agenda sijui nani kafiri. Tokea lini kafiri ambaye anasema Allah kuwa Isa ni mtoto wa Allah, ni mtoto wa Mungu, bali wanadai kuwa Isa ndio Mungu wenyewe? Vipi akawa hoja? Na Taliban hawa, Talibani hawa ni katika masufi, si mawahabi Taliban au mahamujui nyinyi? Mnaona na ndevu wale. Talibani ni katika makhurafi, ambao Talibani ni makhawarij, ni watu wenye kuwakufurisha Waislamu. Talibani sasa ndio ambao kwa Afghanistan, wao ndio wenye itikadi za nini? Za kuwakufurisha Waislamu na kuwaua, ni katika magaidi ambao kundi hili limeanzishwa na nani? Mulla Muhammad Umar. Katika wenyewe wanasema katika kitabu Tarikh cha mmoja katika Tarikh Dar al-Ulum, ambayo ilikuwa anazungumzia masuala ya huko Deoband ni India, juzuu ya kwanza karatasi ya 428, anasema Darul Ulum, ilikuwa anaelezea Darul Ulum, mmoja katika mashehe wao wa kitarika ni ya Kiislamu kidini, ahli sunna kundi Hanafi kimadhhabi, Sufi kimwelekeo, Maturudia. Maana hawa wanafuata nini? Madhhabi ya nani katika usufi? Tarika nani? Abu Mansur, tarika ya Abu Mansur al-Maturidi, tarika hiyo ndio yenye kuifuata hawa. Imeleka kwa wanaelezea nyuma kwa wao ni masufi wa Maturudia. Nani? Taliban wanafuata Abu Mansur al-Maturidi, wanasema wenye wao pia ni Ashaira kifalsafa, jishtandia kitabia. Bali mmoja katika wao wanachuoni wa Deobandi huko sehemu za India ambaye akiitwa Sayyid Hussein Ahmad Al-Madani, katika kitabu chake As-Sihab Athiqab asema wakubwa wetu wanatofautiana na mawahabi. Nani hao? Matalibani wanasema katika mambo yote haya. Kwa hiyo kuwanasibisha wakubwa wetu na uwahabi ni kuwazulia na ni tuhuma ya wazi. Umeelewa? Kwa ina maana wale Talibani ni makhawarij na ni magaidi na ni masufi katika madhhabi yao. Kwa ni tarika nini? Tarika ya Deobandi. Madhhabi yao katika fiqh wanafuata madhhabi ya Abu Hanifa, kwa sababu watu wengi wa Afghanistan, Pakistan wengi wanafuata madhhabi ya Abu Hanifa. Lakini yule Mulla Muhammad Umar kiongozi wa Taliban, ile ameweka wazi kwa wao ni Maturudia katika kiitikadi, kifiki ni Hanafia, tarika ni Deobandi. Kwa wale ni masufi, ni makhurafi wenzenu wenye kuwakufurisha Uislamu. Kwa hii itikadi ya kuwakufurisha Uislamu ni nani? Ni wao, wala si masalafi. Kama mwasikia hii klipu, huyu bwana anaitwa Hassan ibn Mabluk, bali huyu ni mamluki naona. La ya'rifu ku'ahu min bu'ihi, hajui kutofautisha kidole cha gumba cha mkono wala kidole cha gumba cha mguu. Khurafi lina chuki, yahrif bima la ya'rif, anazungumza hovyo, anapayuka tu katika vitu ambavyo hana elimu navyo, atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hauna hoja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huyu atakiwa apuuzwe, bali tunaomba serikali imchukulie hatua, kwa sababu ni kuwakufurisha Waislamu bila hatia. Hii inapelekea Waislamu kwenda kuuliwa. Takfiru almuslimini khatira, bali ni akhtar. Bali huu Uislamu masalafi ndio Uislamu sahihi alokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wenye kufuga ndevu, wenye kuvaa kanzu nusu sake, hawavai makanzu isbali kuburuta kama wanawake, wenye kurejesha Uislamu katika Uislamu sahihi, wasifanye ushirikina. Leo imamu anavaa hirizi, imamu anakula tumbaku, domo limejaa, imamu anavuta sigara nyota. Maanake hawa wanachuki kwa sababu usalafi unawarejesha Uislamu katika Uislamu sahihi. Waache mambo hii, madhila yote yanayotufika katika jamii ni kutokana hawa masufi makhurafi wameacha Uislamu wao sahihi kuufuata. Na sisi hatuwakufurishi masufi.
Tuko mbali na itikadi hiyo, kumkufurisha mtu mmoja mmoja, yani takfiru almuslim, kumkufurisha muislamu almuayyan mmoja hivi, la, hilo haiko itikadi yetu. Kwa hiyo leo nitafikia hapa, huyu atakiwa apuuzwe wala asisikilizwe, bali klipu watu wasiitume, hasa ni mtu mjinga jahil, mwenda wazimu, sijui hizo akili kama ako nazo, atakiwa apimwe huyo akili. Leo umepewa nafasi ya khutba ya Ijumaa, khutbatul Jumaa, waelezee watu awamu muslimin warejee katika Uislamu wao sahihi, waache mambo ya bid'a, waache mambo ya shirki, waache kula riba, waache kufanya kabairu dhunub. Leo kuna masuala ya nyeti, watu wanauana kwa mambo ya kijinga kama hayo, wafahamishe watu tauhid, Uislamu sahihi. Leo wazungumza mambo ya kijinga mbele ya member. Huyu kwanza tunawapa nasaha, sijui ni msikiti gani huyu, asipewe tena hutuba, bali afukuzwe katika msikiti huu. Umefahamu? Kwa sababu ni mtu jahil murakkab, jinga, bali anazungumza tu, anapayuka maneno matupu, alkalamu alfarigh, hana dalili yoyote wala hoja yoyote wala baina yoyote, anakufurisha Uislamu. Vipi masalafi si Waislamu ni dini ya Kiyahudi? Na mtu anachukua clip kama hii anaweka katika TikTok, anaweka katika chaneli yake, mwenda wazimu kama huyu, jahil murakkab, la yaarif ku'ahu min bu'ihi, hajui chochote katika dini, jahil. Wasipewe member, wasipewe nafasi ya kuzungumza. Kwa hii ni kama na wasema na mpapasa papasa tu, bado sasa sijamwekea nini vikao vya kumjibu, ni kama tambihati tunatoa ndogo ndogo. Ndio maana mimi nasema huyu nampa challenge, yani atahaddahum, nampa challenge alete tu kosa moja tu ambalo analifanya masalafi lenye kuwatoa katika Uislamu, ambalo haliko katika Uislamu, alete tu kosa moja, alete au nusu kosa alete, nampa challenge, alete dalili katika alete dalili, si azungumze tu maneno ya kafiri, alete dalili katika Qur'an au Sunna au kauli za maulama. Mimi nilidhania atanukuu kauli za maulama wakubwa wenye kutegemewa kuwa masalafi sio Islam. Je, huyu Alexander agent, je ni Muislamu? Atuletee hoja, hoja moja tu alete, wapi masalafi sio Islam? Si kunukuu maneno ya makafiri. Makafiri wanasema pia kwa Uislamu ni dini ya majini, alete dalili, hoja, si alkalamu alfarigh, maneno matupu, debe tupu. Alete wapi? Lete kosa moja tu au nusu kosa, kipande cha kuwa masalafi wanafanya au wanazungumza si katika Uislamu, alete. Na alete, ataje tu katika mashekhe wakubwa wa kisalafi hapa Tanzania au duniani ambao wanakufurisha Uislamu. Wapi wamewakufurisha masalafi wa Uislamu? Kosa moja lipi ambalo Uislamu linawatoa masalafi katika Uislamu? Alete nusu kosa au kosa moja tu, hawezi kuleta mpaka dunia itamalizika. Umeelewa? Kwa ni mtu jahil murakkab, jinga, anazungumza pasina na dalili, anazungumza maneno matupu, debe tupu, alkalamu alfarigh, debe tupu, na hana hoja. Hoja ni kafiri. Naam, tayib. Kwa nitafikia hapa. Allah muongoze yeye na sisi katika haki, na tuthibitishe sisi katika haki mpaka kufa kwetu, na Allah muongoze warudi katika Uislamu sahihi, katika haki, asizungumze mambo ya kijinga jinga. Allahu a'lam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.